Nam, heri ya maadhimisho ya Mapinduzi na kualika katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rosi Mrutu. Karibu.
Elimu ya msingi hadi elimu ya sekondari itatolewa tena bure hapa Zanzibar.
Miaka 54 ya Mapinduzi, neema yatangazwa kwenye elimu. Hofu ya ulaji nyama ya ikumba Uganda kisa dawa za kuhifadhi kitoweo hicho. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema upungufu wa madaktari bingwa na wataalamu wa fani ya afya unaathiri utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi visiwani Zanzibar. Aidha, Rais Dr. Shein amesisitiza kuwa serikali yake kuanzia mwezi Julai mwaka huu itarejesha utaratibu wa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari. Dr. Shein amesema hayo leo katika kilele cha maadhimisho ya miaka 54 ya Mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika katika uwanja wa Amani mjini Unguja. Zaidi na Mtumwa Saidi.
Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza mamia ya wananchi katika uwanja wa Amani katika sherehe ya maadhimisho ya siku ya Mapinduzi matukufu ya Januari 64.
Ingawa idadi ya wagonjwa imekuwa ikiongezeka, lakini bado serikali inaendelea kutoa sera ya matibabu bila malipo katika hospitali za umma hadi leo, pamoja na kuwa upo upungufu wa vifaa, upungufu wa nyenzo, dawa na kadhalika, lakini serikali inaongeza nguvu zake katika kulishughulikia suala hili.
Dr. Shein akasisitiza azma kuwapatia wanafunzi elimu bila malipo ili kuwapa fursa watoto wote visiwa vya Zanzibar kupata haki yao ya msingi.
Kuanzia mwezi wa Julai mwaka 2018, serikali itaanza kutekeleza azma ya kurudisha tena utaratibu wa kutoa elimu bure katika shule sekondari ili kutekeleza lengo la mapinduzi. Kwa hivyo, elimu ya msingi hadi elimu ya sekondari itatolewa tena bure hapa Zanzibar kuanzia Julai mwaka huu kwa sekondari, na ya msingi tulianza zamani.
Azam News ikazungumza na baadhi ya wananchi ambao wanatoa mtazamo wao kuhusu miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ninachotaka kwamba tuwe na changamoto ambayo hili ni jambo letu sote na mapinduzi ni yetu sote sisi, na kama mapinduzi yetu sote basi tufurahie kwa pamoja na tushirikiane kwa pamoja, sio tujiweke matabaka tu, tuache habari za siasa na habari za mambo ya kimaskani.
Nikiripoti kutoka hapa katika kilele cha maadhimisho ya sherehe ya mapinduzi matukufu ya Januari 64, Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Tukisalia kwenye mapinduzi huko mkoani Geita, maadhimisho hayo yamefanyika kwa kufanya shughuli za ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari ya Muranda iliyopo kata ya Buseresere wilayani Chato. Zoezi hilo la ujenzi limeongozwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa kushirikiana na wananchi, lengo likiwa kuharakisha ujenzi wa shule hiyo ili ipate usajili na wanafunzi waanze kusoma hapo na kupunguza mrundikano wa wanafunzi katika shule mama ya Buseresere Sekondari. Taarifa kamili na Esther Sumira kutoka mkoani Geita.
Shughuli zilizofanywa na viongozi hao wa serikali kwa kushirikiana na wananchi ni kufyatua tofali, kuchimba mchanga wa kujengea pamoja na kuchimba matundu ya vyoo. Wakizungumza na wananchi wa kata ya Buseresere, baadhi ya viongozi wamesema sababu kubwa iliyochangia kuanzisha ujenzi huo ni idadi kubwa ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika kata hiyo ambao ni wanafunzi 729.
Hii kasi ya mapinduzi inaendelea. Kuna vyumba zaidi ya 1200 viko kwenye hatua tofauti kwa muda mfupi katika mkoa wetu. Lakini mapinduzi yana kanuni. Je, tutaridhika na haya mapinduzi? Hapana.
Bado tuna kiu ya kuona mabadiliko yanatokea.
Pia imefanyika harambee ya vifaa mbalimbali vya ujenzi na shilingi milioni 1.8 kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule mpya ya Lumanda ambavyo kwa sasa ina vyumba viwili na lengo ni kuwa na vyumba vya madarasa 10.
Mifuko 76 pamoja na nondo 30 ambazo tumezitoa sisi kama halmashauri, na ndio mchango wetu huu tumetoa kwenye 60%.
Zoezi la ujenzi wa zahanati pamoja na vyumba vya madarasa katika mkoa wa Geita kwa kushirikisha wananchi ni endelevu, na lengo la serikali mkoani hapa ni kujenga vyumba vya madarasa 8,000 ifikapo Disemba mwaka huu. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Kesho majimbo matatu ya Singida Kaskazini, Songea Mjini na Longido pamoja na kata 6 za Tanzania Bara wanatarajia kufanya uchaguzi mdogo kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali. Kampeni za uchaguzi huo wa kesho zimehitimishwa rasmi jioni ya leo, ambapo jimbo la Songea Mjini baadhi ya vyama vinavyoshiriki uchaguzi huo mdogo vimefanya kampeni za lala salama.
Ya mwananchi wa kawaida inaendelea kuwa ngumu. Mnapoenda kupiga kura, ndugu zangu wa Songea, mnapoenda kupiga kura mnapata fursa ya kupeleka salamu kwamba lazima sera hii ya kupunguza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, lazima serikali iachane na sera hiyo.
Tukamchague Dr. Damas Ndumbaro. Nina kauli mbiu ambayo nimekuja nayo katika uchaguzi huu. Kauli mbiu hii inasema CCM kwanza, Songea kwanza.
Neema ndio mtu pekee atakaye kusaidieni. Wanasongea, huyo aliyeletwa na CCM ni sawa sana kuwa na mtoto wa kike, kila mtu analeta posa. Lakini ukikosea ukaozesha kwa mtu ambaye bunduki haina risasi, hutopata wajukuu. Hutopata wajukuu. Sasa Songea, shauri lenu. Kama mpeni wajukuu, muozeshe kwa mtu ambaye bunduki haina risasi.
Huko mkoani Singida, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema maandalizi katika jimbo la Singida Kaskazini yamekamilika kwa zaidi ya vituo 240 vinavyotarajia kutumiwa na wapiga kura 91,562.
Ya vituo vya kupigia kura 246, lakini pia waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huu wako 91,562, na mpaka sasa tuna vyama vitano ambavyo vimeshiriki au vitashiriki katika uchaguzi huo. Kupiga kura wajitokeze, ni haki yao ya msingi kupiga kura, wajitokeze, na maandalizi yote kwa upande wa usalama yako vizuri.
Moja ya sababu za kuitishwa kwa uchaguzi mdogo wa kesho na wa mwezi ujao ni kutokana na baadhi ya waliokuwa wabunge na madiwani kuhama vyama vyao na hivyo kupoteza sifa ya kuendelea kuyaongoza majimbo na kata walipokuwa wamechaguliwa awali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Tumezungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani, Fredrick Sumaye, kuhusu hamahama ya wanasiasa.
Mimi mtu kuhama chama kwenda chama kingine hainipi shida, lakini mtu anapohama kwa sababu labda ameshawishika ama kwa sababu za maslahi binafsi, hilo linanitisha. Kama haya yanayotokea ni kwa sababu ya matumizi ya madaraka ama matumizi ya fedha, hili jambo tulikemee sote. Na unaweza ukaona tu mambo mengine ambayo si ya kawaida. Huwezi kutoka mbunge ama diwani kutoka Chadema au kutoka CUF ukaingia CCM, halafu CCM wakakuteua uende kwenye eneo lile lile ukagombea ubunge ule ule ambao umeresign. Hii kwanza ni kuchezea fedha za wananchi, kwa sababu ni kodi za wananchi. Huo ni ufisadi, ni ufisadi mkubwa, kwa sababu kama huyu mtu amewakimbia, yeye ni mwakilisha. Ukiwa mbunge wa Chadema kwa mfano, Uliomba kura kwa wananchi. Wewe ni mbunge wa wale wananchi waliokupa kura yao. Wewe ndio unayeenda kuwasemea bungeni. Wewe huendi tena kusemea kwenye chama chako, wewe unaenda bungeni unawasemea watu wako. Sasa hebu niambie, umeshakuwa mbunge, unawasemea bungeni, ni nini kinakufanya utoke CUF alafu eti unaenda kuungana na CCM, uchaguliwe CCM ikurudishe kugombea, uchaguliwe tena kuwa mbunge, ukawasemee watu wale wale jambo lile lile?
Na bado unaendelea kuwa nami hapa Azam 2, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rose Mrutu. Mwenyekiti wa taifa wa chama cha TLP ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya Parole Augustino Mrema ameziomba mamlaka husika kufanya uchunguzi na kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kuzusha habari za uongo ambazo zinachafua majina ya watu. Mrema amesema hayo jijini Dar es Salaam leo katika kituo cha polisi cha Oysterbay ambapo amefika kwa ajili ya kutoa taarifa dhidi ya watu waliomzushia kifo. Pendo Michael alikuwepo kituoni hapo na hii ni taarifa yake.
Hapa ni katika kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo leo mwenyekiti wa taifa wa chama cha TLP lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya paroli Dr. Augustine Lyatonga Mrema amefika hapa na kuchukua arabi ya kwenda kufungua kesi ya matumizi mabaya ya mitandao, na hii imekuja baada ya kusingiziwa kuwa amefariki.
Nimekusha ripoti TCRA ambao ndio wanashughulika na makosa mitandao. Wakaniambia kwamba ili kazi ifanyike vizuri nije kuripoti kituo cha polisi nipate RB. Na RB ninayo hapa, ndio hii hapa nimepewa. Sasa malalamiko yangu ni mawili. Tarehe 9 mwezi huu 2018 kwenye mitandao ya jamii walitangaza kwamba Mrema amefariki dunia. Kwa hiyo walitaka kuyumbisha watu. Kwa hiyo nikaona hili jambo ni baya sana, ni jambo ambalo linatakiwa lizuiwe kwa gharama zozote, kwa sababu kama mitandao itatumika hivi, basi hiyo mitandao haina maana yote, kwa sababu inaleta uongo, uzushi, uchochezi, majonzi kwa watu wasiokuwa na hatia, wanaambiwa wamekufa.
Aidha, amesema kuwa ni vyema mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuweka adhabu kubwa kwa watu ambao watapatikana na makosa hayo ili iwe fundisho kwa wengine ambao wana tabia ya kufanya vitu hivyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tuelekee nchini Uganda ambako kula nyama iwe ni ya ng'ombe au ya mbuzi ni mtihani sasa kutokana na hofu ya matumizi ya dawa za kemikali kuhifadhi nyama. Mamlaka nchini humo tayari zimefunga mabucha zaidi ya 20 kwa shutuma za kutumia kemikali hizo, huku wafanyabiashara kadha tayari wamehukumiwa kifungo jela. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira amekuwa akifuatilia sakata hilo.
Nakula nyama hapa na labda kwa mtazamaji itakuwa ni kitu cha kawaida, lakini nchini Uganda kwa wakati huu hiyo sio kawaida na kuna sababu.
Shida ni formalin, dawa inayotumiwa kuua wadudu, lakini hasa hutumiwa katika kuhifadhi maiti zisiharibike wakati wanangojea mazishi. Formalin imekuwa ikitumiwa na baadhi ya wauza nyama kwenye bucha ili kufukuza nzi na kuhifadhi nyama hasa inapolala bila kuuzwa. Hii imetisha wengi. Swaibu ni mmoja wa mamilioni ya wateja wa nyama nchini Uganda.
Engeri gye tugula ku bukya zaffe za ku kyalo, tetumanyi bulungi oba nabo babiteekamu, naye nga ennaku zino ennyama nti yo era twegyesalamu tugirya kati biseera bimu na bimu.
Sisi huwa tunanunua nyama yetu hapa mtaani. Sina uhakika kwamba wanatumia hizo dawa, ila nisingewaza hivyo. Bila shaka habari hizo zilitusisimua sana na hivyo kutulazimisha kupunguza nyama tunayokula.
Kale mu wiiki tuba tetugirya emirundi ng'esatu, okitegeera, okusinziira nga ku position yaffe ku Ssande ne mugiryanga ku Lwokusatu.
Mfano, tulikuwa tunakula nyama mara tatu kwa siku, ila sasa ni mara moja tu.
Athari hasa ya formalin haijajulikana. Madaktari wanasema ikitumiwa kwa viwango vidogo sana, athari zake huenda zikachukua muda mrefu kutokezea. Lakini sio vigumu kuona jamii zilizojawa na wasiwasi.
Uliposikia kwamba sasa nyama imekuwa katika hali hii, je, mlipunguza idadi ama kiwango cha nyama ambacho mlikuwa mnakula wakati huu?
Kale twakendeezaamukko naye ng'era tosobola kyebeera, era omutima gusigala gukola ki?
Niliamua kuiosha kwanza kisha kuichoma kabla ya kuichemsha, kumimina maji kisha kukaanga na kupika ya kuchemsha.
Gwagala okulya kkanyama. Kati awo ne ŋŋamba kankyuseemu enkola gye nkozesa, nsooka gginnyikako mu mazzi eddakiika nga 30 oba 40.
Kwa njia hiyo madhara yote yaliyomo yanakuwa yameondoka. Sasa usipokula nyama utakula nini?
Mamlaka ya jiji la Kampala wamekuwa wakifanya operesheni kubwa tangu habari hizi kugunduliwa, na waendesha biashara ya bucha kadhaa wamekamatwa, baadhi yao wakitumia formalin baada ya kuichanganya na maji. Kati yao 8 wamefikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha miezi 8 kwa kughafilika, uzembe na kuhatarisha maisha ya watu.
Na wanaokwenda kupata vipimo vya x-ray na ultrasound katika hospitali ya wilaya ya Rungwe Makandana wanalazimika kwenda nje ya wilaya hiyo kupata vipimo vya uzazi kufuatia vifaa kuharibika kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Mashine ya ultrasound inayotumika kwa sasa imeazimwa katika hospitali ya Mission ya Igogwe ambayo hata hivyo bado haitoshelezi mahitaji ya wagonjwa. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anatuarifu zaidi.
Hali hii inatokana na uchakavu wa miundombinu inayotumika kwa sasa. Mashine ya ultrasound inayotumika ina mapungufu yake.
Vipimo vinakuwa vikamilifu kwa sababu hatuwezi tukapima umri wa mimba kwamba mimba ina umri gani. Alafu pia hatuwezi tukapima kama mfano umegundua una uvimbe, huwezi kujua uvimbe una ukubwa kiasi gani.
Changamoto nyingine ni ukosefu wa joto kwenye chumba maalum cha watoto njiti. Hii ni kutokana na wilaya ya Rungwe kuwa na mazingira yenye baridi kila wakati.
Tuliamua kutafuta hizi hita ndogo ambazo tulikuwa tunazitumia ndani ya chumba hiki, lakini zimekuwa na changamoto kwa sababu zenyewe zinashinda kuseti joto linalohitajika ndani ya chumba.
Ufumbuzi wa changamoto hii sasa umepatikana. Hii ni baada ya kupata mashine ya kisasa kutoka kwa wadau.
Woma ya kisasa ambayo ina uwezo wa kumpa mtoto joto, mtoto anaota joto, lakini pamoja na hiyo woma yenyewe ina uwezo wa kusense joto la mtoto, kwa hiyo iko automatic, joto ikipanda inajizima na joto ikishuka kidogo pia inajiwasha yenyewe.
Na hii ndiyo ultrasound ambayo inatumika kwa hivi sasa, lakini kulingana na mahitaji ya hospitali bado haitoshelezi, hali ambayo imechangia baadhi ya wagonjwa kulazimika kufuata huduma kama hii katika hospitali za mkoa wa Mbeya, ambapo ni hospitali ya rufaa na hospitali ya kanda, halikadhalika hospitali ya Mission ya Igogwe iliyo katika eneo la Kiwila hapa Rungwe. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari usiku huu, tujikumbushe tuliyokuwa nayo.
Elimu ya msingi hadi elimu ya sekondari itatolewa tena bure hapa Zanzibar.
Miaka 54 ya mapinduzi, neema yatangazwa kwenye elimu. Hofu ya ulaji nyama yaikumba Uganda kisa dawa ya kuhifadhi kitoweo hicho. Naam, na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari usiku huu. Ulikuwa nami Rosi Mrutu na kutakia usiku mwema.